Naitwa Samuel Odondo, kabila Mjaluo. Nilikuwa natoka Dar es Salaam naenda kisiwani kununua dagaa. Sasa nilipokuja kutoka Dar, nimefika pale Mwaroni, ilikuwa muda wa saa 8. Ikabidi niende nitafute hela ili niende kununulia dagaa. Sasa nilipoondoka, nilipochukua hela nikaenda pale Mwaroni nikakuta boti ya mizigo inapakia mizigo. Nikauliza dogo moja, hii boti inaenda wapi? Akaniambia boti inaenda Goziba. Nikamfuata jamaa ambaye alikuwa anahusika na toza hela pale 15,000 15, wanamuita Msiranga. Nikamwambia sasa Msiranga, mimi na 10,000. Akaniambia 10,000 hamna, 15,000, subiri kwanza watu niwakatie watu. Basi ile boti ilivyomaliza wale Msiranga alivyomaliza kukatia watu, ikabidi nifanye kitu gani? Nisubiri. Nikasubiri, wakapakia mzigo. Wakaniambia bado tunapakia madramu. Walikuwa na madramu kama 30 ya petroli. Walikuwa na mabati, walikuwa na mbao, walikuwa na sementi, walikuwa na vitu vingine vya dukani. Sasa tukatoka pale, wakatuambia hivi, boti tupandie darajani. Twende tupandie darajani kule, msipandie huku. Kwa hiyo walikokuwa napakilia huku. Tukalisukuma lile boti, ilikuwa imekwama. Naona pale tuliposukuma ndo pale chini pale ilifanya nini? Ilitobokea pale. Ilitobokea pale. Tukasukuma tukaondoka nayo mpaka pale darajani. Tulipofika pale darajani, wakaambia wale wote ambao wamelipa hela waingie. Wakaingia. Walipomaliza kuingia, na mimi nikaaja kuchukua hela 10,000 yangu ile, maana nilikuwa ndo nimebaki meke yangu, nikishaahirisha safari, mimi siondoki. Nikaahirisha safari, akaniambia basi leta hiyo hela yako ulionayo hiyo, nikampa, nikaingia. Tulipoondoka tumefika pale Kigoto, maeneo ya Kigoto, wakasahau daftari. Mimi nikaa kwa dereva huku, nikaa kwa dereva. Wakasahau daftari, nimechukua jacket life jacket nimevaa. Sasa pale wakageuza mtumbwi wanarudi. Nikamwambia mbona mnarudi? Wakasema tumesahau daftari letu ambalo lilikuwa imeandikia mizigo yote hii tuliyopakia. Bahati nzuri kuna jamaa akamwambia bwana, daftari hili hapa nimeliona, turudi tugeuze tuondoke. Tukageuza tukaondoka. Tulivyoondoka tumeenda kufika juu, maji yakaanza kuingia mengi. Kuna mzee mmoja akatuambia bwana, maji yanaingia mengi sana, nendeni muangalie kule. Tukazembea. Akasema bwana ngoja twende tu. Yule naoza akaenda akaangalia maji, akakuta maji ni kidogo. Akamwambia mwenzake twende. Tumeondoka tena tukasonga mbele kidogo, maji yakaingia mengi, akapiga kona, akasema turudi sasa. Tukabidi turudi mpaka chini huko. Kuna rudi chini chini huko. Hatujafika chini, yule mwingine jamaa mwingine walikuwa wafanyakazi mle mle, wako kama watano. Akamwambia bwana tugeuze maji mbona kidogo. Tukarudi tena sasa ndo tukarudi juu zaidi. Kule juu tulikorudi tukaona maji sasa ndo amezidi kuingia, tukageuza tena. Sasa tulivyogeuza kurudi ndo maji sasa yanaingia mengi. Sasa mimi ndo nikatoka kule kwa dereva nikamwambia ngoja nikacheki yale maji. Nikamwambia jamani, kina mama tumezama. Haya maji hata generator hayawezi kuyatoa. Maana tumeshikilia generator inatoa maji na wengine wanachota na mwaga. Basi maji yakazidi kuingia mengi. Tukaambiwa bwana hizi haya madramu tuyamwage nje. Tukashika yale madramu tukatoa kama manne. Sasa tunayatoa madramu yale mengine, maji yameshafika juu ya dramu. Nikamwambia hapa tumezama. Baadaye nikamwambia bwana jamani, kila mtu ajiokoe, ashike kitu chochote cha kumuokoa. Wale manahodha nao walishabaa, wakajua tu hapa sasa tumezama. Kwa sababu maji yameshawazidi, kila mtu generator lile lilikuwa linatoa maji limezima. Sasa watu wamesema hapa bana, na wao wakasema tumezama. Sasa wakawa wanapiga simu kwa mwenye chombo, njoo tuokoe, tunazama.
Simwene mwa Mahonje, sisi ndio tumepata ajali ya boti. Tulitokea CCM Kirumba kuelekea Goziba. Tumeenda kwanza, ile boti ilikuwa inavuja toka pale nchi kavu, inaonekana ilikuwa na muda mrefu nchi kavu kabla haijaingia kwenye maji. Kwa hiyo maji yakaanza kumwagika kwenye mtumbo. Yalianza kumwagika maji kwenye mtumbo, mimi nikamuuliza shemeji yangu ambaye mpaka sasa hivi hajaonekana. Nikamuuliza shemeji, wewe ni mtaalamu wa uvuvi, mbona maji yanazidi kuingia kwenye mtumbo? Walikuwa wamefunga jeneta mbili za kumwaga maji. Waliofunga jeneta mbili za kumwaga maji, akasema tunafanyaga hivi hivi, tunafika hivyo hivyo. Tumetoka pale tumeenda mpaka kwenye kisiwa, tulipita kisiwa kimoja kinaitwa Malaika kwa mbele kidogo.
Tulipofika mbele tukaona dereva anageuza boti. Nikauliza kuna nini? Hakutujibu kitu chochote. Basi ikabidi tukae kimya. Tulivyozidi kurudi hivi, shemeji wangu akaniambia, bwana shemeji, hapa tunazama, huu mtumbwi ushapasuka, maji yamekuwa mengi. Mashine ya kuendesha boti ikazima ya kwanza. Tukaanza kuendesha, dereva akaanza kuendesha mashine, mtumbu na mashine moja. Ile mashine ya pili nayo ikazima. Hivyo zima, generator ambazo zilikuwa zinamwaga maji zote zikazimika. Zilivyozimika zile generator, wakasema tuanze kusengua maji. Katika kusengua maji, wengine wakatoa point, tufanyeje tumwage mizigo, kwa sababu ile boti ilikuwa na mizigo, ilikuwa na mzigo mkubwa, ikiwemo madramu ya mafuta, simenti, mbao na vitu vingine. Basi mimi nikapaza sauti nikasema, wenzangu wanaume, njoneni tuchukue haya madramu tumwage chini, tuyatupe kwenye maji ili boti iweze kuwa repesi. Katika kuhamasisha wenzangu, wengine walitikia, lakini wanaume wengine hakuitikia. Ikabidi wanawake walivyoona uchungu ndio wakaja, tukaanza kusaidiana na vijana wadogo wadogo kutupa yale madramu ya mafuta. Lakini tulizidiwa, ilifika mwisho tulizidiwa. Shemeji yangu ambaye hajaonekana mpaka sasa hivi, yeye ndiye aliyeniambia, shemeji, hapa tulishazama, chukua dumu la mafuta, mwaga mafuta. Ushachukua dumu la mafuta, ukimwaga mafuta funika na mfuniko, ujiandae kwa ajili ya kulalia ile dumu. Ukilalia ile dumu huwezi kupotea. Unaona? Basi sijakaa vizuri, kuna wadada alikuwa amekaa jirani yangu, tulifahamiana toka pale nchi kavu, tulifahamiana pale nchi kavu. Nikamwambia dada, ruka kachukueni madumu. Sasa kuna abiria wengine walikuwa hawaelewi kwa sababu ile boti ilikuwa na maboya kama mawili nadhani. Ndio yaliyosaidia wanawake. Wanawake wamesaidia kupitia ile boya. Basi ilivyotokea hiyo ajali, tumekuja tulivyofika nchi kavu, kabla hatujafika nchi kavu tumezama. Mimi ndio wa kwanza kuokolewa na mzee mmoja. Tulivyofika nchi kavu, yeye akachukua bodaboda akakimbia. Lakini mimi nikasema mimi siwezi kuondoka kabla wenzangu mimi sijajua ameokolewa vipi kule. Unaona, wakaendelea kupiga kelele kule, jamani tunaomba msaada. Ilikuja wakati tunahangaika kwenye maji, ilipita boti la wavuvi. Tukaona taa kabisa. Tukapiga kelele, jamani tunaombeni msaada, tunaombeni msaada, tunakufa. Wale wavuvi walipitiliza, maboti yale makubwa walipitiliza. Tukaendelea kuomba msaada. Tulikaa takribani kuanzia saa 12, saa 12 jioni, saa 12:30 jioni hadi saa 4. Mimi nimeokolewa saa 3 kama na nusu hivi. Nilipofika nchi kavu ndo nikaongea na wale wenye nani mitumbwi midogo midogo wanaovua kokoro, sijui nini samaki wa nani sangara wale. Wale pande wameweka ushirikiano ndo wameokoa sana watu. Nikamwambia na mimi napanda humo moto tukaokoe watu. Lakini wakati namuita shemeji yangu, wakati anaanza kuokoa, nimefika pale tukachukua mama wawili tukapandisha kwa mtumbu, tukachukua baba wawili tukapandisha kwa mtumbu, watu kama 5 hivi. Tulikuwa tunaokoa tano tano kulingana na chombo kilikuwa ni kidogo. Nikaita shemeji yangu Benene, shemeji yangu Baflora, hakuna, hakuonekana. Sauti yake hatukuisikia mpaka sasa hivi hajapatikana. Pia katika hiyo safari tumepoteza vitu vingi, mabegi, wengine mabegi yalikuwa na hela. Mimi nimepoteza begi ilikuwa na milioni 8. Kuna mama nilimsikia kabisa alipoteza hela ilikuwa sijui kama milioni 10 hivi. Aliona begi limemzidi uzito, lilizidi kumshusha, ikabidi alivua akatupa mle. Tumepoteza vitu vingi, lakini tunamshukuru Mungu tumetoka salama.
Majeruhi wote wamepata matibabu, tena hawatapewa malipo yoyote kwa sababu hii ni ajali, serikali itawagharimia.
Poleni jamani. Mnaendeleaje? Mkuu wa mkoa wa Mwanza na kamati ya usalama ya mkoa tunawapa pole. Mimi nimewafuateni kule bichi, kumbe mmeshakuja huku. Haya, poleni sana na ajali.
Asante.
Hivi kile chombo chenu kilikuwa na watu kama wangapi?
Tulikuwa tunafika kwenye 38.
Mnaweza kufika 38.
Mimi nimehesabu pale pale kabla ya nani tulipofika kule tunataka kugeuza. Nikahesabu nikakuta 33 watu wazima na mtoto mmoja wa 34.
Mtoto yuko wapi?
Mtoto yeye ameondoka.
Ameshaondoka.
Yuko majini.
Kwa hiyo hapo mwapokea watu wangapi daktari?
Tumepokea watu 28.
Watu 28.
Ambapo wanaume ni 22 na wanawake 6. Hatujapokea maiti.
Hakuna majeruhi, hakuna maiti.
Kuna mwingine yeye,
Kuna wengine ambao kidogo hali yao zao sio nzuri.
Kuna mmoja alienda, kuna mmoja alienda.
kuna mmoja,
Mmoja
kuna mwingine yeye aliokolewa. Baada ya kuokolewa akaondoka, akachukua bodaboda.
Akaondoka. Pale boti inapojaa inakaguliwa na afisa yote wa serikali au nini, au ikishajaa inakuwa kama tu daladala, wanakaguaga. Ile ilikaguliwa,
Haijakaguliwa.
Haijakaguliwa.
kanuni inatakiwa wao wanakagua.
Eh, na hata.
Sawa. Kwa hiyo mimi jamani, nimepita niliposikia ajali nikachukua vyombo vyangu vya usalama vyote tukaenda kule kuhakikisha kwamba nyinyi kwanza tunawaokoa. Kwa hiyo jitihada zinaendelea kuhakikisha kwamba kesho asubuhi tutapata ripoti kamili, lakini tumeacha maafisa wetu, jeshi la zimamoto na uokozi, jeshi la polisi na boti zao zote ziko pale zinaendelea kufanya jitihada kuona kama kuna mtu ambaye anatakiwa kupata msaada. Kwa hiyo mvute subira. Kwa hiyo nimekuja kuwapeni pole, lakini pia nimelielekeza jeshi la polisi kuwashikilia kapteni wa ile meli huyu yuko hapo, na msimamizi wa meli, lakini pia na mwenye meli yenyewe, kwa sababu kwa taarifa mnavyosema sema hapa inaonekana meli ilikuwa pia na changamoto, haikuwa meli sahihi. Lakini pili, ni meli ya mizigo, hairuhusiwi kubeba nini? Abiria. Kwa hiyo hiyo nayo ni makosa. Sasa nyinyi abiria mlikuwa mmejihatarishia usalama wenu wenyewe, lakini ni kwa sababu pengine ya changamoto ya usafiri, lakini maisha ni kitu muhimu sana, hayawezi kufidiwa na kitu chochote. Kwa hiyo ni vizuri pia wakati mwingine kuchukua tahadhari. Serikali inaposema jamani, hiki chombo cha mizigo, wewe ukipanda mle, ndio maana sasa hivi anatuambia nilibeba watu 15, nyinyi mnasema tulikuwa 25, kwa sababu vyombo vya abiria tunakuwa na chati inaonyesha huyu ni fulani, anatoka kijiji fulani, namba yake ni hii. Lakini kama umepanda meli ya mizigo, hatuwezi kuwa na uhakika ni watu wangapi wamefanya nini, wamepanda. Lakini pia tutataka kujiuliza kutoka kwa watu wanaosimamia vyombo hivi, kwa nini hawatimizi wajibu wao kufanya ukaguzi? Lakini pili, wanatakiwa kufanya ukaguzi wakijiridhisha kwamba chombo cha mizigo kinabeba abiria, wanatakiwa wamfutie leseni au wampe adhabu inayostahili. Lakini yote hayo serikali imeyachukua na imeshatoa maelekezo, na jeshi la polisi litafanya uchunguzi wake, na wale watakaothibitika kuenda kinyume na leseni iliyotolewa watafikishwa kwenye vyombo vya dola.